Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unayenisikiliza huu, napenda nichukue nafasi hii kukusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na naomba nikuhakikishia kwamba ninakupenda kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotupenda sisi.
Amen. Amen.
Kwa uwema wa Mungu tumepata nafasi kama hii, tukiwa tunawezeshwa na neema yake, ili tuweze kusikia ujumbe huu mfupi kabisa ambao ni wa neno la Mungu.
Amen.
Siku hii ya leo katika ibada hii, naomba nikukaribishe kwa moyo mkunjufu. Ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Deus, napatikana Dar es Salaam hapa Tanzania, kwa namba za simu 0788 220 400, 0788 220 400. Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale tuwazayo ama tuombayo, na ndio maana ametuunganisha hapa wakati na muda huu. Nikiwa pamoja na mtumishi wa Mungu Emma Bukuku, naomba nikukaribishe ili kwamba uweze kubarikiwa katika ujumbe huu wa siku ya leo.
Amen. Amen.
Neno letu ambalo linatuongoza katika ibada hii linapatikana kwenye kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8 na mstari wa 37. Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amen.
Biblia imejaa mifano mingi ya watoto wa Mungu ambao walipitia katika hali ngumu, lakini bado hawakukata tamaa.
Amen. Amen.
Unajua kwa nini hawakukata tamaa? Kwa sababu neno la Mungu lilikuwa hapo likiwaambia kwamba lakini katika mambo hayo yote tunashinda ya kushinda na zaidi ya washindi kwa yeye aliyetupenda.
Amen. Amen.
Anaposema katika mambo hayo yote, maana yake nini? Maana yake mambo hayo yote ni pamoja na hilo ambalo unalipitia wewe leo.
Amen. Amen.
Ni pamoja na hayo unayokutana nayo leo.
Amen.
Naomba Mungu akuongoze na naomba Mungu akusaidie kuona ya kuwa wewe ni mshindi na sio mshindwa.
Amen.
Kama nilivyosema, Biblia imeeleza mambo mengi ikitoa mifano ya kutosha kuhusu watu wengi wa Mungu au watoto wengi wa Mungu ambao walipitia katika hali ngumu, lakini bado hawakukata tamaa.
Amen. Amen.
Na mimi nataka nikutie moyo wewe unayenisikiliza wakati huu kwamba wakati wowote unapokabiliwa na hali ngumu, usikate tamaa.
Amen. Amen.
Ya kwa nini? Kwa sababu moja tu, yeye aliye mkuu zaidi, yaani Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, ambaye mauti haikuweza kumshika, sasa anaishi ndani yako wewe.
Amen. Amen. Amen.
Hivyo huna sababu yoyote, huna hali yoyote ambayo katika maisha yako inaweza ikawa ni ngumu na kwamba wewe eti hutoweza kuikabili. No, unaweza ukazishughulikia hali hizo zote ambazo zimekuwa zimesimama mbele yako mara kwa mara, na hata hiyo unayoipitia sasa hivi, kuhakikishie una uwezo wa kuikabili.
Amen. Amen.
Hutakiwi tu kuiogopa, unatakiwa uwe na moyo mkuu na uliangalie jaribu lako katika ndoa, kwa watoto wako, kwa ndugu zako, pale kazini au kwenye ile biashara yako.
Amen.
Inawezekana ni afya yako, ni jaribu unaliona kabisa Linaleta msukosuko na mgogoro mkubwa kwenye akili yako, unasikia kama vile hili linaenda kukuondoa.
Amen.
No, niko hapa kusema kama mtumishi wa Mungu, halitokuondoa katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mshindi.
Amen. Amen. Amen.
Weza hiyo, usikate tamaa, usikimbie hali hiyo, usiogope wala kuipia hali hiyo.
Amen. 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 Amen.
Mungu amekupa kushinda hiyo hali.
Amen.
Nikuhakikishie wewe, kama Biblia ilivyosema, ni mshindi na zaidi ya washindi. Kuna watu waliwahi katika mambo mbalimbali katika dunia hii.
Amen.
Wengine walishinda katika chaguzi za kisiasa, wengine walishinda katika tuzo mbalimbali ambazo ni za kimichezo, pengine katika mchezo wa riadha, mchezo wa mpira wa miguu kama wakina Ronaldo na wengine wengi waliokuwa wameshinda.
Mm. Mm.
Lakini leo Biblia inasema pamoja na hao wenye majina hayo yote kuwa ni washindi, lakini wewe umetajwa kuwa ni mshindi zaidi ya hao wakina Ronaldo unaowajua, viongozi maarufu walioshinda uchaguzi katika dunia za kisiasa, lakini bado wewe umehesabiwa kuwa ni mshindi zaidi ya hao washindi.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Inawezekana wakati shetani aliwahi kushinda wakati ule alipomwingilia na kumvaa Adamu wa kwanza, lakini bado leo wewe umetajwa kuwa ni mshindi zaidi ya huyo shetani mwenyewe.
Mm. Mm. Amen.
Biblia inatuonyesha wazi Yesu alikuja kushinda kwa niaba yetu.
Mm.
Ni kweli alishinda maadui wote, alishinda mauti.
Mm.
Ni nini kingine kingekuwa kigumu au kikubwa chenye nguvu zaidi ya mauti? Binadamu anajua kila hatari inayomkabili itampelekea mauti. Kwa anachoogopa kuingia katika hatari si kwa sababu ni hatari, lakini kwa sababu yaweza kusababisha mauti. Ila nataka nikwambie, pamoja na hiyo hatari kusababisha mauti, bado wewe ni mshindi dhidi ya hiyo hatari, haitokuondoa kwa sababu wewe ni mshindi na zaidi ya washindi.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Biblia hakikishia unaweza ukaikabili hali hiyo unayoipitia.
Amen. Amen.
Na kuhamasisha siku ya leo kwa kusema uwe jasiri katika kukabiliana na changamoto yoyote unayopitia katika maisha.
Amen. Amen.
Kabiliana nayo. Hutakiwi kusimama mahali ulipo. Na namaliza kwa mfano, utanielewa.
Amen.
Katika Biblia kitabu cha Kutoka sura ile, ukianzia sura ile ya 10 kuanzia 13 sana sana kuanzia 14 na kuendelea.
Mm.
Ukiangalia sura ya 14 ya kitabu cha Kutoka utaona wana wa Israeli wakitoka nchi ya Misri kuelekea Kanaani.
Mm.
Walipofika katika bahari ya Shamu, walijikuta ya kwamba hawana namna ya kuivuka bahari. Walipoangalia nyuma, wanaliona jeshi kubwa la kutisha la Wamisri chini ya mfalme Farao likiwa linawafuata kuja kuwaangamiza.
Mm.
Lakini wakati walipoona ile hatari, mbele kuna bahari, bahari ni hatari, nyuma kuna majeshi, majeshi ni hatari, walianza pia kuanzia kiongozi wao Musa mpaka na wao wenyewe.
Mm. Mm.
Lakini Biblia inasema Mungu akaongea na Musa na kumwambia Musa, unanililia nini?
Mm. Mm.
Waambie wana wa Israeli wasonge mbele.
Amen.
Maana yake ni nini? Ushindi wao au msaada wao haukuwa pale walipokuwa wamesimama wakilia.
Mm.
Msaada wao na ushindi wao ulikuwa watakapokuwa wamesonga kule mbele. Ushindi wao uko mbele, na ndio maana hutakiwi kuogopa ukarudi nyuma, hutakiwi kuogopa ukasimama mahali pamoja unalia, bali inuka, songa mbele, kwa sababu ushindi wako uko mbele.
Amen.
Endelea mbele kama Musa alivyowaambia Waisraeli wasonge mbele, na waliposonga mbele ushindi ukashuka, bahari ikapasuka, wakavuka ng'ambo ya pili.
Amen.
Na mimi nakwambia songa mbele, ushindi utashuka.
Mm.
Chochote unachokipitia, changamoto yoyote unayoipitia itagawanyika na utapasuka, kupasua katikati, utaenda mbele ya ng'ambo ya pili.
Amen. Amen.
Mungu wa neema yote akubariki.
Mm.
Na aendelee kukuongoza kupitia ujumbe huu.
Amen.
Sihi tu useme maneno haya nyuma yangu, maneno ya kukiri ushindi. Nguvu ya Mungu inachukua nafasi kwako kuanzia sasa, na hii ni kwa sababu neema ya Mungu ambayo itakuvusha kwenye hilo eneo.
Amen. Amen.
Wewe ni malaika wa neema ya Mungu. Naomba useme maneno haya. Nimejaa ujasiri wa kukabiliana na hali yoyote,
Nimejaa ujasiri wa kukabiliana na majani yoyote,
wa kukabiliana na hali yoyote,
wa kukabiliana na hali yoyote,
kwa maana najua mimi
kwa maana najua mimi
ni mshindi tayari.
ni mshindi tayari.
Hakuna hali yoyote ya kunishinda kwenye dunia hii,
Hakuna hali yoyote ya kunishinda kwenye dunia hii,
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza kuendelea kujisemelea hayo maneno na kujisemelea na hayo maneno, unajisemea na unajisemea. Jinsi unavyozidi kusema ndivyo ambavyo roho yako inavyovaa nguvu ya ujasiri na ushindi kwenye kile unachokiendea.
Amen. Amen.
Mungu akubariki na Mungu akutunze hadi wakati mwingine.
Amen. Amen. Barikiwa.